Tabora, karibu Toronto.
Hakika makamanda hawa wakiwa katika hali ya ukakamavu wa hali ya juu pamoja na panda shuka zote wanazopambana nazo katika mazoezi yao ya utayari, bado wanakiri kuwa utamu wa jeshi wameuona. Ikiwa ni sehemu ya kuhitimisha mafunzo ya kijeshi ya zoezi la kituo cha uamrishaji kilichopewa jina la Kaa Tayari 2022, kama anavyoeleza Kanali Simengwa, Operation Brigade Commander.
Zoezi hili limefanyika kwa ajili ya maandalizi ya zoezi la kivita ngazi ya brigedi linalotarajiwa kufanyika katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Kaliua, baada ya matayarisho kukamilika. Kusudi la zoezi la Kaa Tayari 2022 lilikuwa ni kuwezesha makamanda wa vikosi, vikundi na wanadhimu wa makao makuu ya brigedi katika kusimamia, kupanga na kuendesha kituo cha uamrishaji cha brigedi ili kupima uwezo wao wa kumkabili adui pindi akijitokeza. Dhana ya zoezi ilikuwa ni kumshambulia na kumng'oa adui aliyevamia maeneo ya mapori ya hifadhi za taifa na hatimaye kukalia maeneo yaliyokombolewa ili kurudisha hali ya amani na usalama katika maeneo yetu ya uwajibikaji ya kanda yetu ya Magharibi.
Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa Balozi Batilda Burian kufunga mafunzo haya, Brigedia Jenerali Julius Moses Gambos, Brigade Commander kanda ya Magharibi, anaeleza namna operesheni hii itakavyofanyika pamoja na kuwaonya wale wote waliovamia misitu ya hifadhi mkoani Tabora.
Mafunzo yaliyofanyika ni sehemu tu ya mafunzo katika mzingo wa mwaka wa mafunzo wa kila mwaka wa jeshi. Haya ni maandalizi ya zoezi la brigade ambalo kimsingi litafanyika katika hifadhi ya Igombe. Brigade inategemea kufanya zoezi kubwa ambapo silaha zote za msaada na nzito za moto zitatumika pamoja na ndege vita. Nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuwaomba wananchi na watu wote wanaojiandaa kufanya shughuli za kilimo kwenye misitu ya Igombe Kaliua waache mara moja, kwa sababu tunategemea kufanya zoezi kwenye eneo hilo na tutakava karibuni kila eneo ambako wanafanya shughuli za kilimo. Kila mwanajeshi lazima afanye mazoezi kwa sababu ni sehemu ya kazi ya jeshi. Kuna usemi ambao tumezoea kusikia mara kwa mara, tumwage jasho jingi wakati wa amani na wakati wa vita tumwage jasho kidogo, na ikiwezekana jasho damu isimwagike kabisa.
Imani ya mgeni rasmi kwa makamanda hawa ni kuwa operesheni hii itafanyika vizuri na kuleta mafanikio makubwa.
Nina imani pia kwamba wakati wa zoezi kwenye hifadhi ya Igombe Kaliua itafanyika kwa weledi kama ilivyo kawaida, kwa sababu hii sio mara yenu ya kwanza. Tulikuwa pamoja kwenye zoezi la Tikisa Misitu, ilikuwa na mafanikio makubwa sana, na imani safari hii mafanikio yatakuwa makubwa zaidi, kwani mna utaratibu mzuri wa kushirikisha jamii katika kutoa huduma za kijamii ikiwemo matibabu. Kwa zoezi hili nina imani washiriki wote mmepata uzoefu wa kutosha kutoka kwa viongozi mbalimbali wenye uzoefu na ambao wameshiriki operation mbalimbali na mazoezi mbalimbali ndani na nchi yetu. Sifa mojawapo ya wale wastaarabu walioshinda vita ni amani waliozoea, utulivu, kujiheshimu na kuvumilia. Na ndio maana siku zote huwezi ukasikia makamanda, wapiganaji wakafanya fujo ovyo huko barabarani, na kila wanapokwenda wanaheshimika na wanapata ushirikiano bila kuzungumza, kwa sababu wanajua hawa ni watu wanaoheshimu utu, na wakifanya jambo lao ni kwamba jambo hili wanalitangaza, kama hivi leo tunavyotangaza kwamba tutakuwa na operation zoezi Kaa Tayari katika maeneo yetu ya Kaliua.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.